Neno kuu linaloongoza semina hii ni Waebrania sura ya 12 ule mstari wa kwanza na wa pili. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili nitasoma. Anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenyewe, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hapa tuliangalia tukasema kwamba ukiangalia hapo juu nasema kwamba tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Nikaongelea kwamba imani ulionayo, kuna watu wengi wanatamani kuiona itafikia wapi. Kuna watu wengi wanatamani kuona matokeo ya hicho kitu ambacho nakiamini. Unasali ndio, kuna watu wanataka kuona kusali kwako kutakusaidia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumwamini kwako Mungu kutakusaidia nini? Kile ambacho nakizungumza kama matokeo ya kushuhudiwa ndani yako kikajenga imani ya kwamba hicho kitu kitatokea kwenye maisha yako. Ilo wingu kubwa la mashahidi wamekaa pale wanasema, anajifanya yeye anatabiri sana, tutaona sasa kama yatatokea. Hicho kitu ndicho ambacho nataka ukifahamu kwa wiki hii kwamba katikati ya mashahidi wanaokuzunguka kinachotakiwa kuonekana ni kushikilia imani yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kwa nini tunazungumza kushikilia imani? Nikasema kwamba imani tunayosema kuishikilia sio hapa tulipokaa kanisani. At this moment kila mmoja yuko safe. Lakini kuna mazingira ambayo sasa unatakiwa kile ambacho unakiamini ndani mwako ukitengenezee mazingira kije kitokee au kithibitike. Kwa kuna hali ambazo utakutana nazo. Kuna mazingira ambayo utakutana nayo, na mara nyingi ni mazingira ambayo yanakupinga, yako against na kile kitu ambacho unakipanga au unakiplan. Yamkini una malengo makubwa au unatazamishwa vitu fulani vikubwa vya kuvifanya hapo baadaye, lakini ukija kuangalia mazingira ya nje hayana support kwenye hicho kitu hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta kuna mtu hapa anawaza bonge la biashara na hiyo kitu ameiota kabisa, lakini akiangalia kwenye akaunti hata 5,000 haipo. Kwa hicho ni mazingira ambayo yanahitaji kushikilia imani ulionayo ya kwamba ninachokiona sio hichi kilichopo kwenye account at this moment. Ninachokiona kuna utajiri huko mbele baada ya miaka kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema nini? Yesu mwenye kuanzisha imani mwenyewe ataitimiza. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba imani tunayoizungumzia ni ile ambayo inaanzishwa na Yesu ndani yako. Na nikasema jana kwamba kitu ambacho natamani ukifahamu zaidi ya kwamba unachokiamini wewe yamkini mimi nisikiamini, lakini namwamini Mungu. Yaani mfano unakuja unaniambia, yaani mimi naona nitakuwa tajiri mkubwa, afu mimi nikikuangalia kwa ninavyokujua mimi naambia sidhani, ninavyokuona kabisa wewe huwezi ukawa tajiri. Lakini kuna kitu na mimi ninakiamini cha kwangu ambacho nikikwambia na wewe unaweza ukakikataa. Bwana asifiwe sana. Sasa unachotakiwa kushikilia ni kipi? Kile kilichoko ndani mwako, unachokisikia ndani mwako, sio kile wanachokuambia watu. Unanielewa hapo? Si unaona ninavyozungumza hapa hili neno? Kuna kitu nashuhudiwa ndani yako. Hicho ndo unatakiwa kukiamini na kukishika. Kama nitagusa pointi fulani kuhusu eneo fulani la maisha yako ukasikia naweza, shikilia naweza. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine amekaa pembeni yako anasema, hili haliwezekani. Kwa hiyo ukisema anachokiwaza huyo na wewe unachokiwaza mshikilie hivyo, itakuwa ni kazi, ila shikilia kile ambacho ndani yako Yesu mwenyewe anakianzisha ili ukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tukasema kwenye Waebrania ile 10 mstari wa 38 neno la msingi unasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Tukaangalia kwenye Biblia ya kwamba mtu wa kusitasita ni mtu wa nia mbili, nataka sitaki, nataka sitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui nifanye, sijui niache. Ukishakaa hivyo Yesu hayupo hapo. Yesu waga amekaa kwenye eneo moja la kwamba amekwambia nini. Mungu huwa yuko smart. Yaani akishakwambia inuka uende, hayupo kwenye position ya kukwambia hata ukitaka usiende. Ila yeye kwenye position ya inuka uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema siendi, manake Yesu hayupo, manake yeye alikuwepo katika neno kwenda. Kwa hiyo kama haujaenda hauwezi ukaenda naye. Manake hata ukibaki haubaki naye kwa sababu yeye alishaenda alikokuambia uende. Bwana asifiwe sana. Ndio nasikia Mungu umeniacha. Inatokea wapi? Kuna maelekezo alikupa uyafanye uyaamini mwenyewe, lakini uliamini watu wanasema nini sana kuliko Mungu alikwambia ufanye nini. Na ndio maana Kanisani kuna mtu mwingine analalamika, tunatoa sana michango, tunatoa sana si nini sadaka, si nini nini, lakini kuna mtu mwingine ndani yake kabisa anaambia Mungu, hii sadaka, hii fanye hivi, fanye hivi. Yaani ile sadaka yake anatamani amtolee tu Mungu, amtolee tu Mungu. Lakini kuna mwingine yeye wakitangaza anaambia kuna mchango wa vyombo, yani yeye atazunguka Keko yote anatangaza, jameni hawa nao wamezidi. Na mwingine anaacha hadi kusali kwa sababu amesema Jumapili kuna changizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ni kwa sababu imani uliyoijenga ndani yako ndio inayotoa matokeo ya nini kifanyike. Na ndio maana tukasema hivi, imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. Kwa kumbe tunakuja kupima imani yako kwenye vile unavyovitenda. Ndio maana sio kwamba mtu anakwambia unajua mimi nisipolala na mwanaume sijisikii. Sio shida, ila alishatengeneza imani hapo kwamba anahisi asipofanya hivyo hawezi. Kwa imani yake iko hapo. Na ndio maana imani ili thibitike inahitaji matendo yatendeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Huwezi ukasema mimi naamini nikisoma kwa juhudi nitafaulu na husomi. Na huwezi ukasema kwamba mimi sisomagi sana na unasoma. Hivi ni vitu viwili tofauti. Yaani unatuambia kwamba mimi hamna, yaani mimi nisiposoma sana siwezi nikafaulu. Okay, imani yako ipo katika kusoma sana. Matendo yake lazima usome sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kama unaamini ya kwamba mimi hata nikisoma dakika 10 20 naamini katika hicho nitakipata cha kujibia, tutakuona kweli muda wako wa kusoma ni hizo dakika 10 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nitengeneze mazingira kwako ya kuelewa kwamba hichi unachotakiwa kukishikilia sio ambacho ulazimishe kifanane na cha watu wengine, ila kitengenezea mazingira ya kuwa cha kwako wewe kama wewe, ili kianze kukupa kuishi maisha yako wewe ambayo yatakuwa na ushuhuda ambao mwingine akiangalia anasema fulani nimejifunza vitu kwake, ila sio nilimuona fulani alifanya kama alivyofanya mtu fulani. Ushuhuda umeshaanza kuchuja hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Amani anachokifanya sasa hivi ni yaani ukimwangalia Amani ukamwangalia na aliyepita na aliyekaa nyuma hawana utofauti. Kwa nini? Kwa sababu Amani hakuwa na imani yake, ila alikuwa na imani ya watu waliopita na akatembea kwenye imani ya watu waliofanyaje? Waliopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani manake nikiondoka DUCE akatokea mtu amekaa kama mimi, huyu ana shida. Sawa eh? Huyu ana nini? Kwa sababu imani ambayo nilikuwa nayo mimi haiwezi kawa the same na imani ulionayo wewe. Na namna ya kutembea kwenye imani hiyo sio sawa na nilivyotembea mimi. Kwa hiyo kama utataka kuishi maisha ya kuteseka, just copy the way nilivyokuwa naishi alafu uone. Utakuwa ni mtu wa kulalamika na kulia kila siku na kusema kama unaonewa. Lakini ukikaa kwenye imani yako, ndio maana nakwambia hivi, mzigo wangu ni laini. Bwana asifiwe sana. Mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Yaani manake katika kile utakachokiamini Mungu akikiruhusu, yeye ameruhusu, hakina kukutesa ndani yake. Hakina kukuhangaisha ndani yake. Hakina majuto ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nafikiri hapo hata mtu aliyekuwepo jana kuna vitu vingine vimeongezeka, si ndio? Yeah. Kwa hiyo tukaangalia ule mstari wa pili ambapo anasema hivi, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Sasa angalia. Kwa kumbe imani inakuwa generated kwa sababu kuna kitu nakitazamia mbele. Akiitazamia furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili nini? Msalaba. Akadharau aibu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wewe unaambiwa nenda kamuonye mtu fulani, unasikia atanichukuliaje? Kwa sababu wewe unaiogopa aibu ambayo Yesu aliidharau. Haleluya. Ni namna tu ambayo unahitaji kufikiria na kuelewa kwamba okay, kumbe kuna wakati Mungu anaweza akasema na mimi kama mimi, ambayo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akanisupport, lakini nahitaji kufanya mwenyewe on my own. Kwa sababu gani? Niliambiwa ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu anaweza akasema na wewe kwamba nenda kamwambia Amani aache kitu fulani. Kwa usipoweza kufanya hicho kitu, kuna point ambayo kwamba Yesu akiitazamia furaha iliyowekwa mbele yake. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba popote Mungu atakapoanzisha imani ndani yako, kuna kitu anakilenga kitokee. Kwa kama kuna kitu anakikusudia kitokee, hicho kitu huwezi ukakipata kama utaiogopa aibu. Lakini ukidharau aibu utasema potelea mbali, hata kama nitadhalilika nitaonekana mimi mbaya, hamna shida, lakini Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanuni ya Mungu, akiinuliwa huwa anamuinua na ambaye amekuwa chanzo cha yeye kuinuliwa. Halo. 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 Kwa kama kuna imani imetengenezwa ndani yako, unachotakiwa ni kuishikilia hiyo imani. Kwa imani inatangulia, Alafu unachokitaka huwa kinafuata baada ya imani kwanza. Nikaenda mbali zaidi, nikaa tafakari baada ya kutoka hapa jana. Nikaa nafikiri nikasema okay, kumbe unachokiona leo kinaendelea au kilishatokea leo ni kwa sababu ya imani ya jana. Nani anakubaliana na mimi? Tulisoma tukasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo. Kwa kumbe kilichotokea leo kilitarajiwa jana. Yaani jana kuna mtu alikitarajia ndio maana kimetokea. Kwa kuna mtu alikivumilia jana ndio maana leo kimefanyaje? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakuta mtu mtihani wake ana 14, ana ngapi, unaanza kusema jamani huyu kumbe kuna kahali fulani alikubali kujinyima kausingizi, akahasa, akahangaika, akasoma kwa juhudi, hata kama mbwa alimng'ata pale Vimbwetani, alivumilia. Ila wewe unachokuja kukiona amekipata leo ndio unachokifurahia. Bwana asifiwe sana. Kwa kumbe unakuja kugundua matokeo unayoyaona kwenye maisha ni matokeo uliamini nini jana. Kwa assessment nyingine nayo nataka uiweke kwamba kwako huwa vinatokea vitu vya namna gani. Kama ni vitu vibaya ndivyo ulivyoamini jana. Kama vitu ambavyo vinatokea kwako ni vitu ambavyo vinakushusha tu thamani kila siku, ndivyo ulivyoamini jana. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo ulikuwa na uhakika wa jambo hilo kutarajiwa ambalo limekuja leo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaanza kufanya selection, nitaamini nini na nini sitaamini. Hichi cha giza sitaamini kwa sababu kesho kitatokea. Si unanielewa? Yaani kwa mfano mtu akakwambia hivi, ukishaamini kwamba sisi waga ukoo wetu tunasumbuliwa na nguvu ya mizimu ya ukoo, si ndio? Uwe na hakika hadi watoto wako hayo matokeo yatatokea. Kwa nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hilo ndilo unalolitarajia litokee. Kwa nini? Umeliamini ya kwamba lipo. Lakini ukiignore ukasema hivi, kama walianzisha mabibi na mababu, mimi sikuwepo na sina uhusiano wao, damu ya Yesu ilishanikomboa, imani yangu ni kwamba mimi ni mwana wa Mungu, sina laana. Laana haiwezi kaja kesho kwako. Bwana asifiwe sana. Umekaa hapo unasema, yani hii timetable imetoka si jana si juzi, ushasema mimi nitafeli. Sasa unatarajia nini? Si ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa. Unachokitarajia nini? Si ni kufeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimeongea katika namna ya lugha nyepesi sana, sijataka kukupeleka kwenye jambo kubwa au gumu, ila nataka kwenye hichi kidogo ambacho najaribu kukiongea kikupe nafasi ya kuingia ndani zaidi, uone hata matokeo madhara makubwa yanayokuja kutokea baadaye. Hayatokeagi from nowhere. Ukimuuliza huyu mtu anakwambia nilidelay. Kwa nini? Imani kama ni bila matendo inakuwa imekufa. Uwe na hakika kwamba ukishasema mimi sitafaulu, hautakuwa na nguvu ya kusoma pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishasema hivi mimi afya kuimba imba, nikwambia hivi, utaanza kukinai ndani yako, wanasema mimi wananisumbua kwenda kwenye mazoezi, taratibu uimbaji unakufa. Ukishaanza kusema hivi mimi Mungu ameniita kuhubiri, lakini sasa mbona kama kila nikisimama watu wananisema vibaya, mimi na yaani ukishaweka imani ile ya kwamba wanaonisema vibaya yamkini mimi ni vibaya, na ukaamini mimi ni mbaya, uwe na uhakika kesho utasimama, kwa sababu unatetea ya kwamba usionekane mbaya. Bwana asifiwe sana. Nimeongea katika namna hiyo at least uelewe. Baadaye nikaja nikazungumzia ya kwamba mambo ya kujifunza. Sasa kwenye hili somo unaweza usikute kichwa kingine chochote, ila utakutana na pointi nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jana tuliangalia mambo mawili, nikasema jambo la kwanza lilikuwa imani inapoanzishwa ndani ya mtu huwa inalenga kuleta matokeo fulani ya jambo au hali fulani ambayo unaamini ya kwamba inatakiwa itokee kwako. Kwa hiyo tuliangalia Luka 8:49 hadi 55, lakini pia tuliona namna ambavyo Yesu alianzisha imani kwa mtu ya kwamba anamwambia usiamini tu kwamba binti yako hajafa. Bwana asifiwe sana. Tuliona namna ambavyo hata alivyoenda pale na anawaambia wale watu, kwa nini mnalia, mnafanyaje, hajafa, walimcheka. Kwa hiyo yamkini hata wewe unawaambia mimi nitakuwa tajiri au mimi nitakuwa mtu fulani, wanakucheka, wanaangalia, anasema babako yule mwenyewe analimaga pale, kama alivyofanyaga kwa Yesu, anasema si mtoto wa seremala yule. Bwana asifiwe sana. Atatuambia nini sisi? Mtoto wa mzee fulani kabisa yule, si ndio yule mzee wake anauzaga kahawa pale chini pale? Lakini I'm telling you, yule ni mzee wako na wewe ni wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka nizungumze na mtu ambaye hataishi maisha ya baba yake wala mama yake, anataka kuishi maisha yake mwenyewe. Ninajifunzaga sana kwa Ibrahim na Yakobo. Walitolewa kwenye familia zao, alafu wakapelekwa kwenye mazingira ambayo ni wageni. Bwana asifiwe sana. Alafu Mungu akawapa vitu vya kwao. Nataka hii hasira ingie ndani mwako. Why Akili yako bado iko attached kwenye mali za baba, halafu naye baba ambaye ana maeneo mengi na miliki nyingi ambazo anaweza akakupa. Leo tunasoma kwamba Ibrahim alikuwa hivi, Yakobo alikuwa na mifugo mingi, alikuwa na nini. Ni kwa sababu gani? Hakurithi kwa baba yake, ila alipewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Alikubali kuishi vile Mungu alivyotaka. Alikubali kuamini vile Mungu alivyomwelekeza kuviamini. Alikubali kutembea na yale Mungu ambayo alimwambia. So imani inaanzishwa ndani yako ili ilete matokeo fulani ambayo Mungu anayataka kwenye maisha yako yatokee. Na hakuna njia nyingine ambayo Mungu anatusaidia zaidi ya kuweka imani ya kukuaminisha jambo. Na ndio maana unamaliza mwaka wa tatu, kuna mwingine ushaanza kuwa na stress. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako hakujajengeka imani ya kwamba unaenda wapi. Ila kuna mwingine yuko hapa hapa anajua kabisa nikitoka hapa naenda shuleni kufundisha. Anajua. Kwa nini? Tayari kuna imani ishaanzishwa ndani yake. Na mimi natamani uwe mtu ambaye mpaka sasa hivi hakuna imani unayosikia ndani mwako, mpaka Mungu anapomaliza kusema na wewe siku ya leo, sio mpaka juma, siku ya leo, natamani hiyo imani hiyo imenyanyuka ndani mwako na anze kusikia nguvu ndani yako, na utakachokisikia kishikilie hicho, na ndicho kitakachoenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita, akisitasita. Kwa hiyo tukaona pale kwamba mtu ambaye akisitasita Mungu hampi chochote. Sasa sio kwamba naongea kwa ukali, ila ndo uhalisia na Biblia ilituambia hivyo jana. Pointi ya pili nilizungumzia kwamba imani inasimama kama uhai wa jambo fulani kutokea kwako au kwa watu wengine. Yaani imani inasimama kama uhai. Kwa hiyo kwa mfano unataka kuwa labda unatarajia pengine ufike viwango fulani. Kinachotengenezea mazingira kile kitu kuja kutokea ni imani. Yaani ule mchakato wa kuendelea kuamini unakitengenezea kile kitu kiendelee kuwa na nguvu ndani mwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kama kitu kimeingia ndani mwako kinakuja kama mbegu. Tulijifunza kwa mfano wa ile nini mbegu ile ambayo nasema chembe ya haradali ile ni kimbegu kidogo sana, lakini Biblia ilivyokielezea kwamba kikitua mahali kikaanza kuchipua kikakua, unakuwa ni mti mkubwa na ndege wanakuja wanakaa. Sasa imani inasimama kama nini? Kama tuseme kama yani chukulia kama mfano kama mbolea ambayo inakuza kile kitu. Yaani the more unavyoamini kinaanzaga kwa udogo ndani yako ambapo hakuna mtu mwingine anaona. Lakini the more kinavyokuwa ndivyo utaanza kusikia. Unaweza kuanza kusikia hata watu wanakisema au wanakuita wewe majina au wanakuita wewe mbona kama ni fulani, wewe mbona kama ni fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Yesu. Mwangalie Yesu. Wakati anaanza huduma ndipo watu wanaanza kugundua kumbe ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Ile imani aliyokuja nayo imeanza kuchipua, imeanza kuonekana kwamba yeye ni nani. Na ndio maana alikuwa akisema hataki hata wamtaje ni nani. Lakini mwisho wa siku bado aligundulika kwamba ndiye mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unaelewa? Kwa alianza, alikuja na imani na alikuja na ajenda na alikuwa anajua nimekuja kufanya kitu gani. Lakini the more anavyoendelea kusimamia imani yake, na ndio maana njia zake Yesu zilikuwa kwenye kitu anachokiamini ya kwamba ninauendea msalaba, lakini lengo kubwa ninalolitafuta ni nini? Ni kuukomboa ulimwengu. Na ndicho alichokisimamia. Na Yesu kabla hajafa alikuwa ameshajulikana yeye ni nani, ila hakuna mahali alienda kujitangaza yeye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa kumbe the more you believe ndivyo ambavyo hicho kitu unachokiamini kitakuja kionekane tu. Utajificha, utasikia wewe mbona ni mtumishi wa Mungu. Utavaa si kapelo naambia, lakini mbona hasa mambo yako nani mtu hakujui. Haleluya. Haleluya. The more you believe ndivyo unapata na utambulisho. The more you believe ndivyo na unaanza kuwa specific kwenye eneo lako. Yaani kuna maeneo ambayo ukifika inahitaji kuaccept who you are. Si unanielewa? Yaani kwa mfano hivi, kama ndani yako Mungu anakwambia shule nayo kupeleka utakuwa mkuu wa shule, na kuhakikishia hivi utaenda kuwa si academic master, si discipline master, lakini utaona kama ufiti kwenye vile viwango until ukae kwenye eneo lako la ukuu wa shule. Kwa hiyo utakuta kila anayekuja anafika, au wewe ndo mkuu wa shule, anambia hamna, mimi ni discipline master tu. Mkuu wa shule uko wapi? Yaani kila anayekuja nahisi ni wewe. The more hicho kitu kinatokea na ukaendelea kuweka imani ya kwamba Mungu, hichi ambacho umeanza kukidhihirisha kwa watu, I believe one day kitakuwa. Utashangaa siku ya siku barua hiyo hapo papo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Au kwa shule wanaosomeaga. Kwa hiyo tunaendelea sasa na pointi ya tatu. Kwa unayeandika pointi ya tatu, Mungu anisaidie niende speed. Tutaangalia tu pointi tatu leo. Pointi ya tatu nasema imani inaona uhalisia ambao hauonekani katika namna ya mwili. Imani inaona uhalisia ambao hauonekani katika namna ya mwili. Andika Mathayo 15 32 hadi 38. Mathayo 15 32 hadi 38. Lakini pia andika Mathayo 16 mstari wa 8 hadi wa 10. Nitaanza kusoma Mathayo 15 mstari wa 32 hadi 38. Maneno ya Mungu yanasema, Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula, tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7, na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wala wote wakala wote wakashiba, wakaokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume 4,000 bila wanawake na watoto. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa ni namna ambavyo unaona sasa, wakati Yesu anawaonea huruma watu, kama vile ambavyo wewe unaonea shauku kitu fulani, anawaonea huruma watu, anasema nimekaa nao siku tatu na hawajala chochote. Je, ni waruhusu waondoke? Sipendi kuwaruhusu waondoke, amefunga. Bwana asifiwe sana. Anawauliza, mna mikate? Wanaambia mikate tunayo michache. Sasa angalia, kama imani nimekwambia inaona uhalisia ambao haonekani kwa mwili. Wao waliona ile mikate ni michache, wao waliona ile mikate haitoshi, lakini alichokuwa nakiona Yesu sio kuwatuma wakanunue tena mikate, ila aliwaambia leteni hiyo mikate na hivyo visamaki mlivyo navyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikuonyeshe application ya imani ili kusaidia kuona vitu ambavyo wengine hawaoni, ili kusaidia kuona vitu ambavyo wengine hawaviwazi. Yesu hakuwaza kama alivyofikiria kwamba namba kubwa ya watu, lakini mikate ni michache, inawezekanaje wale? Lakini Yesu alichokiangalia ndani yake anashuhudia nini? Anaona ya kwamba hii mikate inaweza ikawa mingi zaidi. Biblia inasemaje? Walikula watu wengi sana, 4,000 na kidogo inazungumzia pale, lakini bado na vingine vikabaki. Kwa nini? Kwa sababu ya imani ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka kuzungumza nini? Imani kama inaona uhalisia ambao wengine hawauoni, nataka ukawe wewe ambaye utaanzisha kitu ambacho hakuna mtu aliwahi kifikiria kwenye ulimwengu. Unatafuta kufanya creativity kwenye ulimwengu. Hakuna creativity nyingine yoyote duniani ambayo utaifanya iwashangaze watu ya kidunia isipokuwa ile ambayo Mungu atakwambia. Hakuna ubunifu wote sasa hivi utaufanya alafu aseme fulani kaanzisha kitu, na ndio maana waligunduaga watu. Leo hii unasoma mawazo waliogundua wengine, lakini ninakuhakikishia kuna vitu ulimwengu hauvijui, anavijua Mungu peke yake, ambaye ukiweka imani kwake atakupa njia ambayo wengine hawajawahi ipita hata siku moja, na watajifunza kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wanakwambia uchumi ni mgumu, hali ni ngumu, it's fine, lakini imani yako inakutazamisha nini? Ni kweli kundi kubwa la watu wanasema haiwezekani, lakini je, ndani yako Mungu anazungumza nini? Kila anachoongea na wewe ndicho uhalisia wa mambo yasiyoonekana kwa mwili. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anakwambia, oh, nataka kuona maono. Maono ndugu yangu yako hapa kwenye imani, kuona mambo yasiyoonekana kwa mwili. Imani kukutazamisha. Na ndio maana unaweza kukuta umekutana na mtu pap, unamwangalia, alafu huku ndani yako unasikia huyu mtu ana shida 1 2 3. Hujawahi kaa ukazungumza naye, ila ukimuuliza nakwambia ni kweli. Why? Imani inaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa ninataka kuzungumza nini? Kama unaamini Mungu anaweza kukuonyesha kupitia imani ulionayo, hata kama hujaiona, lakini nakuhakikishia hivi, ukiamini kwamba Mungu anaweza kanionyesha mambo ambayo hakuna mtu anayajua, niweka imani hiyo hiyo. Haijalishi ataweza kukuonyesha leo leo au baadaye au kesho, lakini weka imani ya kwamba inawezekana. Utafika wakati utabaki ni ushuhuda tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haiwezekani kila unachotaka kufanya wewe uulize watu. Kila unataka kufanya uulize watu, kwa nini uoni? Uoni.
Hivi kwani nikifanya hivi kweli? Hivi kwani nikifanya hili? Hivi kwani? Inabidi utoke kwenye huo wakati uje kwenye mazingira ya kwamba aha, nimesikia ndani mwangu nifanye 1 2 3, sawa. Ninainuka ninaenda kufanya. Hata akiniuliza wewe unafanya kitu gani, niambie mimi sina maelezo ya kuhusu hili jambo, ila subirieni likithibitika mtajua nilikuwa nafanya nini. Yesu asifiwe. Unakuta kuna mtu Mungu ameweka imani yake, anamwambia hivi, maisha yako yako mtaani kayamalizie pale ground. Unasema huyu jamaa mbona nikitaa kila siku asubuhi, mchana, jioni kwa ground. Sio shida ni yeye. Shida ni imani iliyojengeka ndani yake ya kwamba Mungu alishasema na yeye, itumie vizuri ground kuombea mipango yako ya baadaye. Kwa hiyo utamuona asubuhi, utamuona mchana, utamuona jioni. Ila kesho utaanza kusema ya kwamba huyu jamaa atakuwa hana mambo mengi ya kufanya. Lakini siku anakuja kukusudia na kwambia nilivyotoka hapa nikaenda kazini, oh, ground ile imenipa neema. Unaanza kushangaa, kumbe ndo alikuwaga anafanya yale. Bwana asifiwe sana. Matokeo ya kuishikilia imani hayabaki kwako tu. Na kitu Mungu ambacho anataka kukifanya kwenye hii generation ya hao watu ambao ninazungumza nao this moment, anataka mtumie yani simple way kuwaokoa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Kuna kina Tomaso wengi mpaka waone, yani huwezi ukawaambia wakakuelewa mpaka washuhudie hivi kweli ni kweli imekuwa. Unamwambia huyu anaumwa lakini ninachokisikia ndani mwangu kesho kutwa atakuwa amepona. Hiyo kesho kutwa huyo mtu akipona, mimi nakuhakikisha huyo jamaa atakuuliza unasali wapi? Lakini kwa sababu tunaogopa imani hatuishikilii, tunataka twende kidiktari zaidi, twende kisasa zaidi, tutembee kama dunia inavyoenenda. Dunia sasa hivi naamini ili upone ni mpaka uende hospitali. Oh, kuna vitu vingine imani haitaki uende hospitali. Bwana asifiwe sana. Imani inasema funga. Wewe unaenda hospitali, nafikiri kuna kupona. Watu wangu wanaangamizwa wakosa nini? Kwa hiyo ukiweka imani, maarifa huwa yanakuja kwenye imani, sio kwenye kuyataka tu. Bwana asifiwe sana. The more you believe, ndivyo unamattract Mungu kukufundisha zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unamwamini Mungu. Atoagi resources zake za mbinguni kwa hasara. Akufundishe kitu ambacho anajua anaenda kula hasara na anakipoteza. Ukiona Mungu amekuamini na anaanza kukusemesha na kwambia, mwanangu sasa fanya hivi, fanya hivi, ujue alishaona unaamini kwake. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisoma hiyo Mathayo 16 mstari wa 8 hadi wa 10, ni kichekesho kidogo cha vijana ambao walikuwa na Yesu. 16 mstari wa 8 hadi wa 10, nasoma haraka haraka. Anasema hivi: na Yesu akafahamu akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wa imani chache, kwa sababu hamna mikate? Hamjafahamu bado wala hamkumbuki ile mikate mitano kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota, wala ile mikate 7 kwa watu 4,000 na makanda mangapi mliyaokota? Sasa angalia, baada ya kitendo tu cha dakika chache Yesu amebariki ile mikate ikawa mingi wakala. Hawa jamaa wanavuka ng'ambo, wanaanza kubishana tena. Wanaanza kusema mbona mikate hatujachukua? Yesu anawauliza, bado hamjaamini tu? Bado hamjaamini kwamba hiyo mikate ambayo kama watu ilikuwa ni 7 lakini watu 4,000 wamekula, bado hamjaamini tu? Bwana asifiwe sana. Bado ndugu yangu hujaamini tu. Nataka kukupa point ipi kwamba unapofika kwenye mazingira ambayo ni magumu, unapopita kwenye nyakati ambayo huoni cha kufanya, just remember Mungu alinitoa wapi. Is the strong point ambayo ninakupa this moment. Ukifika mahali huoni njia, just remember Mungu alinipitisha wapi. Je, hapa pa kunizuia? Nataka kuzungumzia kitu kinaitwa kurecharge. Una recharge again your faith, yani unahitaji kuirecharge. Imepungukiwa nguvu na iongezea nguvu. By what? By remembering Mungu alifanya nini jana kwa ajili yako. Uliumwa juzi akakuponya, leo umeumwa, kwa nini unakata tamaa? Ulikuwa unasabu juzi akakusaidia, leo kwa nini unaanza kuwa na stress? Just remember Mungu ulinitoa wapi. Bwana asifiwe sana. Si unanielewa ninachozungumza? The best way ambayo itaanza kukusaidia hapa ndo nakufundisha maisha ya namna ya kuishikilia imani. Na nani nakwambia hivi, kila point ambayo tunaizungumza ukikaa vizuri ina namna yake na ina njia yake ya kufanya.
Ni just tu andika, yaani usililei kwa nilichokusomea kule. Andika mimi ninachokizungumza kama utakielewa vizuri. Bwana asifiwe sana. Ninachokiongea ndio cha msingi sana kuliko nilichoandika mimi huku. Sijui kupangilia notes vizuri. Lakini ninaongea nini? Kwamba inafika wakati mtu anasema ona siwezi tena. Okay, hauna ushuhuda hata mmoja ambao Mungu aliwahi fanya kwako. Nataka mtu mmoja ambaye anajaribu kuhisi ya kwamba mimi nimechoka. Just remember jana ulikuwa wapi na Mungu alikupitishaje pale. Form 4 ilikuwaje na Mungu alikupitishaje pale. Then leo mtihani mmoja unakutoa machozi. Why? Lazima ushikilie imani yako kwa Mungu. Kwa namna gani? Okay, Mungu nimefika ninaona ukuta, lakini kwenye huu ukuta nahisi kama sielewi. Huku jana ulifanya nini? Nilikuvusha kwenye zile changamoto zilizopita. Nilikuepusha na ajali. Kumbe huu mtihani na wenyewe napita. Bwana asifiwe sana. Kwa the way inafunguka au njia inafunguka kwa sababu ulikumbuka alichofanya Mungu jana. Alafu kile kinakupa nguvu, then una move on. Si kuna mtu amenielewa hapo? Naongea strong point ambayo kiuhalisia kama utaielewa vizuri, hiyo, hatutakutana na mtu analia anasema Mungu umeniacha. Kwa sababu Mungu umeniacha ni kwa sababu huna kumbukumbu hata alichofanya jana kwako. Jaribu kuwa unakumbuka matendo ya Mungu aliyoyatenda jana kama huoni anayotaka kutenda kesho. Alafu then mtukuze katika yale aliyoyafanya jana. Halafu uone kama haya ya kesho hakuambii ni yapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu ameimisi point inaitwa kama si Bwana aliyekuwa pamoja na mimi, Israeli na aseme. Hii point Mungu ameimisi kuisikia kwa watumishi wake. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja na mimi toka niko first year mpaka third year. DUCE na iseme sasa. Haleluya. Natamani mtu mmoja ambaye anatembea na imani ya ajabu sana. Hivi fika hatua anasema hivi huyu jamaa anajikubali nini? Mtu mwenye imani utishiwi ovyo. Hata kama mtu ana hela anakuambia nitakufunga, ambia sawa. No problem. Siogopi kufungwa kwa sababu imani yangu inaniambia nitashinda. Ninashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma, andika Yakobo 1 mstari wa 2 na wa 3. Iandike hiyo. Watumishi wa Mungu, tusipozimaliza hizi pointi wala sio na wasiwasi. Kile ambacho tutakuwa umekisikia, nafikiri hicho ndicho Mungu atakuwa amekikusudia zaidi kuliko ambavyo mimi ningesema nikupeleke speed kiasi hicho. Yakobo 1 mstari wa 2 na wa 3, maneno ya Mungu anasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Oh. Hapa kidogo inabidi ushtuke. Furahini, yani hesabuni ni furaha tupu mnapoangukia katika majaribu mbalimbali, sio moja mbali, kwa sababu kujaribiwa kwenu huleta nini? Kujaribiwa kwa imani zenu. Kwa kumbe Mungu mwenyewe anajua imani ndio inayojaribiwa. Kwa ukisikia ninajaribu, hakijaribiwi mwili wako, ni imani yako. Ukiona kuna mtu anakutegatega ili unase, hanasi mwili wako, anataka imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kwa mfano mimi nikimtaka mdada, naweza nikafanya chochote, labda mnunulia vitu fulani hivi. Yaani mradi tu ni nini? Ninachotaka ni imani yake niichukue mimi. You see? Then nikishaichukua, si unanielewa? Ndicho shetani anachokitafuta, anatengeneza mazingira aje kwako. Sasa sikiliza, kujaribiwa kwako sio kwa maumivu peke yake. Kuna wakati unaletewa njia ambayo ukiangalia aisee natoboa maisha hapa hapa. Lakini hiyo ni jaribu linalotaka kuichukua imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akaniambia, hama usi unasali huko chuoni, unasali huku kanisani kwetu. Mimi nakuhakikishia ibada kadhaa tu napata gari na nyumba. Lakini nikakumbuka imani yangu hainiambii kwamba Bwana aliniita nitumikie magari na nyumba. Akaniona msamba, anitumia meseji za ajabu sana. Utakufa maskini. Nikamwambia kama Bwana alisema ni maskini, ni bora nife maskini kuliko nikose ufalme wa Mungu kwa sababu ya tamaa ya muda mfupi. Yamkini gari unataka kunipa litakuja kuwa na matatizo kwangu, hela mimi ya kuliendesha nazitoa wapi? Kwa sababu unanipa gari na nyumba, alafu humo ndani kwenye nyumba tutakuwa tunakula nini? Rangi iliyopakwa kwenye nyumba. Bwana asifiwe sana. Kama nikiamka naliona gari nasema yes, Bwana akafanya. Kafanya wapi wakati umenipa wewe? Lakini nilisimamia kwenye imani yangu ya kwamba wakati wangu kwanza bado haujafika wa kuyapitia hayo, wa kuyatumikia hayo, wa kuwa nayo hayo, haujafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilibaki kwenye imani yangu ya kwamba Mungu, Uliniaminisha kwamba nitatumika kama utakavyo wewe. Imani yangu imestiki kwenye kutumika kama utakavyo. Kama hujaniambia katumike, siendi. Hata kama wang'ang'ania waseme anajiona, lakini Bwana akasema usiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku moja akaleta mama mmoja eti nimuombee. Nafika pale nasikia ndani usimuombee. Na kweli anatia huruma. Hapo wote anasubiria mtumishi anaomba. Nikamwambia aisee, Mungu awabariki sana. Mnaweza mkarudi nyumbani. Waliniona kama vile ninajiinua hivi. Lakini yule mtu Mungu ndo anayemjaribu, Mungu ndo karuhusu jaribu. Sasa mimi naombaje hapo? Eti tusaidiane. Yaani Mungu ameruhusu ujaribiwe, alafu mimi nakuombea nini? Nimkataze Mungu mwache huyu namtesa? Kwamba mimi nina huruma sana kwako kuliko Mungu aliyekuumba, ambaye karuhusu upite hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sio kile unaona kalipuko neno la bandika tu mkono. Kuna wakati mwingine unaanza kushindana na Mungu mwenyewe. Unaanza kusema mtu mwenyewe anamwombea hata afunguliwe. Ulisikiliza ndani nini kinazungumzwa kuhusu huo wakati? Yamkini ni kipimo Mungu anataka kuangalia, okay, hali hii imetokea, utaniuliza kwanza Mungu nifanye au nisifanye? Ni kipimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pointi nyingine, imani huwa inazifunua ahadi ambazo pia haukuzifahamu au kuzitambua hapo mwanzo. Imani huwa inafunua ahadi ambazo mwanzoni hukuwa unazijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, kuna mtu napata maono ya kwamba unaweza ukawa hata waziri mkuu, lakini hujui mpaka uje kuwa waziri mkuu hapa katikati utakutana na vitu vingapi kwenye maisha yako. Si unanielewa? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Wakati Mungu anamwahidi Ibrahim kwamba atoke kwenye ile nchi ya kule, kwamba atambarikia huko na nini na nini na mambo mengi, Ibrahim hakuwa na mtoto. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Ibrahim anapobarikiwa na Mungu, hakubarikiwa mtoto katikati ya ile baraka ambayo Mungu alimwambia nitakubariki na kila atakayekubariki atakubarikiwa na atakayekulaani atalaaniwa. Hakuna sehemu Mungu alimwambia mtoto hapo. Ila ahadi ya mtoto ni baada ya Ibrahim alishaenda kule Mungu alikomwambia aende na akaanza kuyaishi. Alafu siku naambia akiwa kwenye mwaloni, ametulia kwenye mwaloni pale, then anamuona Mungu, alafu anatazama mbele yake akaona watu watatu. Bwana asifiwe sana. Akakimbia akawalaki, akaangua kifudifudi, akawapikia wakala chakula nani. Baadaye akamtabiria akamwambia, mwakani muda kama huu, mwakani muda kama huu mke wako atakuwa na mimba. Si unanielewa? Biblia iko inazungumza kwamba Ibrahim alikuwa na miaka 100 si na ngapi. Kitu ambacho kilitokea ni nini? Sara akacheka. Mungu anauliza mbona Sara anacheka? Kinachochekesha ni nini? Kwamba mbona jambo hili katika uzee huu mimi mtoto namtoa wapi? Katika uzee huu. Anaulizwa Ibrahim, anajibu anasema, mke wangu naye hawezi kupata mimba tena. Na mimi ni mzee, mtoto tunamtoa wapi? Lakini Mungu anaambia hivi, amini ya kwamba itakuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa unakuja kugundua kwamba katikati ya kitu ambacho utakiamini, hiyo habari utasoma andika Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 10. Lakini pia andika Mwanzo 22 mstari wa 15 hadi wa 18. Andika Mwanzo pia 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Lakini pia andika Mwanzo 18 mstari wa 10 hadi wa 14. Lakini mimi focus yangu nataka niongelee pointi nyingine. Sasa angalia. Huko nilikuwa nakutoa katika mazingira ambayo ahadi nyingine. Lakini sasa sikiliza. Kabla ya zile ahadi ambazo Mungu alimwahidia Ibrahim kuwa si baba wa mataifa na nini na nini, kuna imani nyingine Mungu alijenga katikati yake. Alitaka kumpima. Ukisoma hiyo Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 10, tunaona habari ya Ibrahim na mwanae Isaka. Mungu anamwambia Ibrahim, nenda na mwanawe Isaka. Tena akamwelekeza na mahali akamtoe sadaka. Alafu Biblia inakwambia mwanawe wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. And by the way, Ibrahim hakuwa na mtoto huyo, alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Ishmaeli. Lakini ukisoma vizuri pale unakuja kukutana na habari ambayo Sara alimwambia Ibrahim amfukuze yule kijakazi ambaye ni mama yake na Ishmaeli. Ibrahim akataka kukataa. Mungu anamwambia Sara, anamwambia Ibrahim kwamba msikilize huyo mke wako, kwa sababu katika uzao wako jina lako litaitwa kwa mtoto ambaye ni Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wababa mlioko humu ndani, ni wababa ni wakaka, lakini wababa wajao mlioko humu ndani, Msijimilikishe taarifa, wengine wataambiwa, hao wake zenu wataambiwa na Mungu cha kufanya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu aliyeambiwa alikuwa ni Sara, naye akatoa sheria. Ibrahim akachanganyikiwa, akarudi kwa Mungu. Mungu naye akamwambia inabidi anachokisema ukitii. Wewe ushasema mimi ndo baba humu ndani. Baba ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba Ibrahim ameenda naye ili aende akamtoe sadaka mwanaye. Kilichokuwa kinapimwa kwake sio tu kumchinja. Kilichokuwa kinapimwa, Ibrahim una imani ya kusurvive ya kwamba nikupe hao mataifa ambayo nilikuahidia. Can you survive? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ibrahim anaulizwa swali na Mungu. Ndugu yangu, nataka nikupe shule nyingine kwamba Mungu anaporuhusu jaribu kwako ni swali anakuuliza, are you able? Mungu anakuuliza uko tayari kweli? Sio unapiga tu kelele, Mungu nataka 1 2 3, sawa. Ukiulizwa swali na Mungu kuprove ulichokiomba, are you able? Mungu anamuuliza swali Ibrahim, swali gani? Umeahidiwa kwamba utakuwa baba wa mataifa, lakini the only child you have, Mungu anamtaka na yeye. Ibrahim hakujadili na mke wake tena, hakumwambia hata Isaka anakupeleka wapi, kaondoka naye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Amefika pale, kaandaa mazingira, akamfunga mwanae pale, kanyanyua kisu, malaika anamtokea, anamwambia kuna mwana kondoo pale. Halafu malaika akapozi kidogo, akatulia. Ibrahim baada ya kutoa ile sadaka, kuna kitu kingine kinakuja kutokea kwenye Mwanzo hiyo 12, hiyo 12 mstari wa 15 hadi wa 14. Naomba nisome ili uone kilichokuja kutokea sasa. Baada ya Ibrahim kushinda lile jaribu ambalo Mungu alimjaribu mwenyewe. Mwanzo ile 12 mstari wa 15 hadi wa 18 inasema hivi: wakuu, oh, I say, samahani jamani, niko spidi kweli kweli. Mwanzo 22 mstari wa 15 hadi wa 18 anasema hivi: malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala ukinizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe baada ya kushinda jaribu juu ya imani yako, kuna baraka zinatokea. Upo pale? Upo pale? Kwa kama kuna jaribu tu inabidi ulale njaa na inabidi uvumilie kulala njaa, kesho kuna chakula. Bwana asifiwe sana. Kama kuna hali inatokea kwamba aha, wananisumbua sana, lakini kesho itakuwa ya maana sana. Kwa nini? Shikilia imani yako. Ibrahim alikuwa na imani kwa Mungu, sio kwa mtu, na ndio maana alikuwa anamheshimu Mungu kuliko kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Ibrahim alikuwa anamheshimu Mungu kuliko namna yoyote unayofikiria, na ndio maana hakusita kumtoa mwanawe wa pekee. Kile ambacho unahisi ni cha thamani sana kwako, Mungu akikitaka usimzuilie. Kwa nini? Anataka kuangalia imani yako iko thabiti kwake. Bwana asifiwe sana. Kwa hapo tunajifunza nini? Kwamba kuna wakati Mungu anakujaribu mwenyewe, sio shetani tu, sio kila jaribu namkemea shetani. Naona siku ile nilikufundisha nikakwambia nidhamu unazofahamu unazotakiwa kuzifanya unapopita kwenye wakati Mungu. Lazima ujue hili limetoka kwa nani. Kwa kama ni kwa Mungu, kinachofuata ni kutii na kutekeleza Mungu anayokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri hapo? Kuna mtu ananielewa vizuri hapo? Umekaa kwenye maombi unamwomba Mungu, naomba nipate mchumba. Mungu anakuuliza swali hili, analeta watu watatu wanne mbele yako. Then anasubiria, aha, utajichagulia au utamuuliza bado Mungu ni nani kati ya hawa? Are you able to answer that question? Uko una uwezo wa kulijibu hilo swali? Lazima upimwe kwenye imani. Mungu lazima kufanyia assessment. Kwa nini anafanya assessment? Akikupa hicho kitu hakitaondoka kwako kwa sababu umeprove ya kwamba naweza nikakitunza pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akileta watu watatu, kati ya hao watatu ushapenda wote, ile kama ngoja nichukue tu huyu kwa sababu nimeona ni janti janti kidogo. Mungu anasema sasa huyu nikimpa mtoto wa watu mwembamba kama nini huyu? Sana muacha kwa sababu ya mwembamba wake. Lakini ukirudi uamuze Mungu, okay, umeniuliza hili swali. Unarudi unamwambia Mungu, nilikuja kukuomba wewe, lakini machaguo yaliyokuja mimi bado sina uhakika, nihakikishie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Unamwambia Mungu nisaidie, niinulie watu wa kusoma nao. Lakini umekaa pale kila naye katiza wewe uko naye. Lazima ukae na kumuuliza Mungu, huyu aliyekuja ndiye yeye au kuna mwingine? Bwana asifiwe sana. Unapokuwa kwenye wakati mgumu au unapokuwa unaamini kitu fulani, kuna assessment Mungu atafanya pia kwako. Sio shetani tu. Mungu pia anapima ili akupe kitu unachostahili wewe. Ukisikia Mungu akupe unachotaka na akupe unachostahili, ni pale unapo prove okay. Ibrahim alipewa, alikuwa kasaidiwa kwamba atakuwa baba wa mataifa, lakini anapimwa, utakuwa baba wa mataifa kweli? Na ndio maana anasema Ibrahim ni baba wa imani. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Hakumzuilia Mungu chochote, na Mungu akaamua kumbariki, akaubariki uzao wake na akabariki vitu vyake vingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hapo unaangalia na unaona vitu vya namna hiyo ya kwamba imani inafunua ahadi zingine ambazo ziko katikati hapo. Na ndio maana ulikuja chuo, ulikuwa unajua kabisa baada ya miaka 3 napata degree. Lakini kwenye miaka 3 kuna mwingine kaondoka na mchumba, kuna mwingine katika miaka 3 kaondoka na fursa ya kazi, kuna mwingine katika miaka 3 kaondoka na utumishi, kuna mwingine katika miaka 3 kaondoka na marafiki. Kwa nini? Katikati ya lile unalotazamia na unaamini, huwa kuna baraka zingine au ahadi za Mungu ambazo zinafunuliwa kwa sababu tu umekwisha kuamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama nao una furaha kama nilionayo, kwa sababu mimi naamini ya kwamba baada ya hapa hatutakuwa wanyonge. Mwambie jirani yako hautakuwa mnyonge, kwa sababu unaijua siri ambayo Mungu ameiandaa kwenye maisha yako. Watu wakubwa kwenye hili taifa niwahakikishie, au kwenye ulimwengu, sio wale wenye fedha na mali, ila ni wale wenye nguvu za Mungu na wana imani na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tumalizie hichi kitu kwa dakika chache sana, kama 3-4. Anasema hivi, unapoilinda imani au kuisimamia imani yako juu ya jambo fulani, inakusaidia kupata ulinzi ili usidhulike. Unapoilinda hiyo imani au kuisimamia hiyo imani juu ya hicho kitu unachokiamini, huwa Mungu anaachilia ulinzi ili usipate madhara yoyote kwenye hilo eneo. Bwana asifiwe sana. Andika Petro wa kwanza mstari ile sura ya kwanza mstari wa 5. Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 5. Lakini pia andika Danieli 3:10 hadi 18. Danieli 3:10 hadi 18. Tuangalie Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 5. Anasema hivi. Anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ule ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ule ulio tayari uliofunuliwa wakati wa mwisho. Bwana asifiwe sana. Then ukisoma hii habari ya kina Danieli kwenye Danieli 3 mstari ule wa 10 hadi wa 18, hapa sitasoma ila nataka nizungumze katika namna fulani hivi, nataka uelewe kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Maana yake ni nini? If you believe, kile unachokiamini huwa kinamsababisha Mungu akulinde. Kwa nini? Kwa sababu kile ndio mapenzi ya Mungu anatakiwa yatokee na ndio makusudi ya Mungu anatakiwa yatokee. Kwa Mungu anachokifanya, kwa sababu unaamini, anashusha nguvu ya kukilinda kile kitu chake kisiharibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa hajaweka vitu ili yale hasara, kaweka vitu vyake vilete faida. Kwa hiyo ili vilete faida lazima avilinde. Kwa nini? Kwa sababu ya kuamini kwako. Mungu anaposema hivi, nitakufanya kuwa tajiri, usijiulize kwamba mimi nitakuwa tajiri, lakini ndani ya huo utajiri kuna kitu Mungu anakikusudia. Yamkini utakuwa nguzo, utasaidia watoto yatima, utasomesha wasiojiweza, utasaidia wajane na watu wengine, na ndio maana Mungu anakupa huo utajiri. Kwa automatically if you believe, Mungu anakuja kulinda ili hicho anachokikusudia hao watoto yatima ambao wameandaa kwa sababu ya utajiri wako utokee, lazima aachilie ulinzi wasije wakatangatanga baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Kwa Mungu kama amesema ndani yako, anasema uzao wako utakuwa ni wa watumishi. Usiwe na stress, amini ya kwamba kwenye uzao wangu watatokea watumishi. Mungu kwa sababu ana malengo na kizazi kijacho, maana hicho kizazi kinachokuja watumishi wenyewe ndo akina nani? Ndio hao walioko kwenye viuno vyangu. Anaachilia ulinzi kwako, atahakikisha ufike ili wapatikane watumishi. Unanielewa sasa? Mungu amekuahidi kwamba utapata degree au utakuwa profesa, utakuwa nani? Kuwa profesa sio shida, ila kwenye huo profesa Mungu anahitaji kupata product ya namna gani? That's why atakulinda ufike. Kwa nini? Kwa sababu utaweka imani hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kina Danieli hao. Mfalme alitengeneza sanamu ya dhahabu. Tena akataka mji mzima waiabudu na kuisujudia ile sanamu. Tena ilikuwa ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakasema hivi, yeyote ambaye hataiabudu hii sanamu, ambaye hataiabudu hii sanamu, huyo atatupa kwenye nini? Tanuru la moto. Lakini nini, Shadrach, Meshach na Abednego hawakuweza kuisujudia ile sanamu. Kwa nini? Wana Mungu tayari, hawawezi wakawa na miungu mingine. Bwana asifiwe sana. Wana Mungu ambaye wanamjua, hawawezi wakatumikia miungu mingine. Na ndio maana waligoma kumsujudia. Hata alipowaita mfalme, walisema hivi, hakuna hata haja ya kujibu au kueleza. Sisi hatuwezi kumwabudu wala kumtumikia wala kumsujudia huyo Mungu wako. Hata kama ni kufa na tufe, Mungu kama anatuokoa tuokoe, ila hata asipotuokoa bado hatutaisujudia hiyo miungu yako. Unaelewa hiyo? Imani ya ajabu sana. I don't care kwamba hata kama nitaumia, lakini sitanyenyekea kwenye mambo ya giza. Hata kama nalala njaa, sitavua nguo zangu nikampe mwanaume ambaye sio wa maisha yangu akauone uchi wangu. Never. Bwana asifiwe sana. Hata kama mama mwenye nyumba anataka kunifukuza, siwezi kwenda kufanya dhambi ili nipate hayo maisha. Nitaacha nisifanye, bora nidhalilike ili mradi nimtukuze Mungu wangu. Haleluya. Hawa watu walikuwa tayari for anything, walikuwa tayari kufa. Biblia inasema nini? Moto ulichochewa mara saba zaidi ya ulivyokuwa. Then hao watu wakatupwa mle kwenye tanuru la moto. Imani yao ikatengeneza mazingira ya wao kulindwa. Mlitupwa watatu wanne, katokea wapi? Unaelewa sasa? Unaelewa sasa? Mungu anataka kutengeneza mazingira kwamba unapokuwa kwenye wakati mgumu udhihirishe ukuu wa Mungu. Yaani kwamba wale wanasema kwamba wao wanaweza au watakukomesha, alafu wewe unawaambia sawa, tuone kama mtanikomesha. Kwa nini? Una Mungu ambaye atawanyamazisha vinywa vyao. Kila kilichotokea pale kwenye tanuru la moto kikageuza sanamu haikuabudiwa tena, wakasema tutamwabudu Mungu wa nani? Kwa nini Mungu wako asiabudiwe? Unakaa na watu wasioamini, tengeneza mazingira ya kwamba Mungu unanishuhudia nini, then watakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikupe kwa ushuhuda kadogo kwamba kuna siku moja nimeamka zangu nimejichokea na kuna mtihani. Nimefika Kimbwetani nawaambia watu, someni kitu hichi na hichi na hichi. Sasa watu si wanakuona kama choka mbaya tu, mtu ueleweki. Lakini nikasema sawa, nikaendelea kujisomea kivyangu yale ambayo ninaamini yatatoka. Nafika kwenye mtihani, robo tatu ya mtihani ni maswali niliyowatajia wasome. Mtu anatoka kule anatamani aniombe msamaha mimi, kana kwamba sasa sijui nini kimetokea. Anaambia nini, ningejua tu ningesoma vile. Why? Uliongea na mtu asiyeamini from there. Hata ukimwambia ila nahisi hisi hapa, anakuambia tupasome. Why? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukija kusikia chochote Mungu anakuambia kwamba waambie watu, usiulize swali hivi itakuwa itakuwa, just speak, kwa sababu ni maamuzi yametoka ndani, amecarry power. Haleluya. Usiogope kwamba je, isipotokea watanichukuliaje? Utalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Then watasema huyu mtu ni mtu wa Mungu. Kwa nini? Anaongea vitu vinavyotokea, sio kwa sababu aliviona, ile imani ilimshuhudia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema hivi, tunatembea kwa imani ila sio kwa kuona. Maana ni nini? Kuna kitu kinakuja ndani yangu ambacho kweli nikiangalia sasa hivi hali ilivyokaa, mtu anakuja anamwambia sasa sikia, hii coursework hii sidhani kama itakaa vizuri, lakini unamwambia sikiliza, utafanya hii, anakuambia haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa namtania siku moja Dastan pale, kuna kazi moja hivi ilitokea mistake kidogo hivi. Mimi sikuwepo kwenye grupu la kulalamika, ona mwalimu hajapokea kazi, si hajafanya. Basi nikaja nikamwambia hivi, wakati nimeenda zangu pale ground, ninamwomba Mungu. Mungu alinionyesha kitu kimoja, ya kwamba mwalimu alimuita yeye Aipeleke sasa ile kazi. Mimi nikazungumza naye, anachokuja kuniambia ni the same na nilichokiona. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kila kitu niliamini ya kwamba kama Mungu umenishuhudia hii kazi itapokelewa, I don't care kwamba mazingira nje yamekaaje. Unakutana na mtu anakuambia yule madam, mama yule mmeisha. Nikasema sijawahi isha hivyo. Kama utukufu wa mwisho nyumbani mkuu kuliko wa mwanzo, kwa nini mimi uwe mbovu? Lazima uwe mkuu. Lakini ukimuuliza mheshimiwa ile vipi, si alipokea? Maisha yanaendelea vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tutembee kwa imani. Bwana asifiwe sana. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai, wewe ni Mungu uliye mwaminifu na wa haki, e Bwana. Bado unasema na sisi kwa habari ya kuisimamia imani. Tuendelee kuzishikilia imani ambazo Mungu ameanzisha ndani yetu. Yamkini kuna mazingira tumepita hofu ikainuka. Yamkini kuna mazingira tumepita Mungu mashaka akatokea. Tukabaki ni watu wa kusita sita. Lakini Mungu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa, kwa kadiri ya neema ambayo umeachilia kwenye neno lako, ikiwa imani yake imesuka, Mungu anza kuirejesha tena, anza kuirejesha tena, anza kuitibu imani yake, ikaamini ya kwamba aliyoyatazamia hapo mwanzo asiyakatie tamaa, bali aweke imani ya kwamba lazima yathibitike kama ambavyo ndani mwake ameshuhudiwa. E Bwana, haijalishi hali ya nje inamkataa kiasi gani, lakini ninamwombea neema yako ikaseme ndani ya moyo wake, na imani yako Mungu ikanyanyuke, imtazamise zaidi ya wengine wanavyotazama, imwonyeshe ushindi katikati ya mazingira ambayo wengine hawaoni ushindi, kwa sababu amekuamini. E Bwana, ninaliinua jina lako e Bwana. Asante kwa sababu hata siku ya kesho na siku zinazoendelea Mungu utaendelea kuwahudumia watoto wako zaidi. Mungu, kila mmoja Bwana, neema isimpite, bali Mungu yaguse maisha kwake na akauone ushuhuda kwenye maisha kwake ya kwamba unatenda na unafanya kwa utukufu wa jina lako. Amen.